Kutakuwa na minimum price ambayo hakuna mtu atanunua chai kama afikishi price hiyo.
Waziri wa Kilimo Peter Munya akisema kupungua kwa bei ya wastani ya zao hilo katika mnada kutoka dola 2.23 mwaka 2019 hadi dola 1.80 mwaka huu kunazua wasiwasi, huku gharama ya uzalishaji zao hilo kwa sasa ikiwa dola 1.70.
It is $1.70. Therefore, not sustainable as farmers are now operating at a loss. If this worrying trend is not urgently addressed, there is a high risk that farmers may abandon the tea farming.
Zao la juu lililoshuhudiwa mwaka jana pia limeathiri pakubwa bei, ambapo serikali inasema wakulima wana uwezo wa kuzuia mazao yao hadi pale bei itakapoimarika.
Tutapimia supply ile tunapeleka huko kwa soko, ndio tena tuweze kuongeza bei. Tutaongeza bei kwa njia ya kuweka minimum, pia tutaongeza bei kwa njia ya kukata.
Kamchemenza, Dira ya Magwiji.